Leo nakuletea taarifa za Jesus ama Yesu Kristo. Yeye aliishi kati ya mwaka wa 5 BC hadi mwaka wa 28 AD. Alizaliwa na Bikira Maria kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wa Kristo huenda wanamfahamu vema kutokana na histori kubwa aliyokuwa nayo katika kitabu kitakatifu cha Biblia, na wengi ambao wanafahamu juu ya ujio wake wa mara ya pili katika dunia hii, na alizaliwa kwa lengo la kuja kuwakomboa wanadamu dhidi ya dhambi. Pamoja na kuishi bila shari na mtu, akasalitiwa na Bwana Yuda Iskarioti na wenzake wachache. Kisha Pilato akatoa hukumu ya kusulubiwa, akafa, kisha akapaa mbinguni. Huyo ndiyo genius wa muda wote na hatokuja kama yeye tena mpaka mwisho wa dunia. Ameandikwa kwenye vitabu visivyo na idadi. Yani yeye ana rekodi kubwa sana kwa sababu ameandikwa katika vitabu visivyokuwa na idadi. Yani ukianza kutafuta vitabu ambavyo vimemzungumzia Yesu Kristo, pengine havina idadi duniani kote, kwa kile ambacho pia ameweza kukileta duniani, ukombozi wa kipekee. Anatafutwa zaidi mara milioni 25, yani zaidi katika mitandao ya kijamii. Yani wengi wanatafuta taarifa za Yesu Kristo kupitia mitandao ya kijamii, hususan katika search engine zile Google, Mozilla, Opera Mini na mitandao mingine mikubwa duniani ambazo zimehifadhi kumbukumbu na taarifa zake za Yesu Kristo kupitia mitandao hiyo. Na pia nikueleze kwamba yeye ndiye ambaye ameshikilia nafasi kubwa zaidi duniani, kutafutwa zaidi kuliko kitu kingine duniani, isipokuwa ni kwamba bado hakuna ambaye atatokea kama Yesu Kristo, ambapo wengi wanamtaja kama mkombozi katika dunia yetu hii ambayo tunaishi. Asante na nikutakia wakati mwema pia mtazamaji wa OTV, usisahau kusubscribe. Na katika wakati mwingine nitakujuza pia wachezaji wengine maarufu duniani, historia zao na namna ambavyo waliweza kushiriki katika mpira wa miguu. Mimi naitwa The King Voice, Beki Kisiki, nisiyekuwa na timu ya kudumu. Asante na nikutakie wakati mwema. Asante kwa kuitazama OTV.